Picha ya mwisho mazungumzo ya mwisho kati yetu ndani ameongea na peke yake.
Nani? Huruma. Bwana.
Si aliposti picha yake yuko na
No.
Mara mwisho ameongea wote kwa hiyo
Fiston Kalala Mayele.
Nisikilize bana, nisikilize.
umerudi.
Hiyo picha anaosema ziko humu kwenye simu yangu. Mpiga picha ni mimi.
Aya.
Oh.
Yaani kaja kulimalizia.
Kumbe mlikuwa wote wawili.
Mpiga picha ni mimi. Hiyo siku mimi si kwa sababu mimi sitakage kupiga picha na wachezaji. Ndio nimejiweka hivyo. Mara chache sana mimi napiga picha na wachezaji. Labda John Bocco au Aishi Manula.
Aya.
Sawa.
Bwana, hapo mtaji Aishi.
Utatupa taarifa zake Aishi.
Una picha yake na trend.
Sasa Oruma, Oruma, sikiliza.
Na Aishi kumwambia kabisa yani.
Oruma.
Mimi siwezi kupiga picha na wewe. Yani
Mimi nakuagiza.
Sababu kama mimi kama nimemwona Mwameja yeye unanisumbua nini?
Oruma. Bwana Huruma. Bwana Huruma. Mimi nakuagiza wewe bwana Mayele si mwanao.
oya.
Mwambie namba 9 ya Pyramids.
Huyu wamekaa sasa muda mrefu, mimi ndo inabidi niwapige picha. Nimepiga picha zaidi ya 20.
Kwa hiyo
Aya.
Nimemtumia.
Kwa hiyo sasa
wameongea vitu vingi sana.
Sio wameongea, tumeongea vitu vingi. Kwenye maongezi mimi nilikuwepo.
katika hizo picha 20 Wilson Oruma ndo katuchagulia ile picha uliyopost.
Yani unajua
Kwa hiyo ndio maana ile interview ya ngoja, ndio maana interview ya Mayele wakati anazungumza hapa Mayele, wewe ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi, unakataa kabisa.
nafanyaje?
Na mimi
Unafanya hivi ati hapana.
Ile
mwambie vi Wilson. Mimi niliojiwa hapa, sijui tuko wote pale. Sawa. Mimi mwambie yule msichana kuja kunioje, nikamwambia Mayele aliahidi hii wiki haiishi anaondoka.
Yes.
Si jana tu shughuli imekwisha. Alishasema na alisema mimi nitaposti kwangu.
Yani unajua tu ni hivi. Mashabiki kitu ambacho wao hawafahamu ni kwamba sometimes tunachokizungumza hapa kwenye mic na tunachokiandika mitandaoni hakifiki hata robo ya kile ambacho sisi tunakifahamu.
Hiyo nakubaliana na wewe. Hiyo nakubaliana na wewe kabisa.
Yes, sio kila tunachokifahamu.
Yaani mimi na
Yes.
Sio kila tunachokifahamu
tena Wilson,
Yes.
tunakizungumza hapa.
Yes.
hiyo nakubaliana na jemedari.
Nchi isingekuwa inakalika hii.
Yes.
Jemedari, yani kweli haya mnayosema mimi nakubaliana 10,000%.
No.
Ni tukizungumza ambayo tunajua.
No.
Yani ambayo yako wazi kabisa ni violence.
Yes.
Na mimi nataka niongeze hapo hapo.
Hajamaliza, wacha malizie.
Mimi nataka niongeze kwako.
Hii kuhusu violence. Kuhusu violence, okay?
Atamaliza tu. Kwa wale ambao mara nyingi kwa mfano alichosema Jemedari, kuna wale cheerleaders ambao wanawaongoza watu, wana mobilize.
wewe nao umeshika hiyo violence violence.
On that same statement, laiti kama na sisi tungekuwa na roho nyeusi au za kutu za namna ile, nchi ingekuwa ikaliki.
Haikaliki.
Kwa sababu unajua wahenga wanasema you need to be very careful before you fight with your friend. Kwa sababu rafiki yako unajua ndio anajua kila kitu chako.
Hiyo umepiga English.
Nilikuwa katika violence moja kama ya Huruma.
Violence moja na nini?
Wakati tunaendelea kuzungumza hapa, anarudi.
Hajamalizia violence.
Wakati tunaendelea kuzungumza hapa, mjumbe wa kamati tendaji wa Young Africans Alex Ngai, kuna kitu anataka kukichangia, tutakuja kumsikia muda mfupi tu kutoka sasa.
Sijamsikia siku nyingi mshikaji. Sijamsikia muda mrefu.
Ameruhusiwa? Ameruhusiwa.
Wewe ndio utajua sasa.
Ni mjumbe
Manake hizi
Ni mjumbe wa kamati tendaji ndani ya Young Africans, tutakuja kumsikia
Tulikuwa
kwa hivi sasa.
hapa.
tunaongea naye hapo baadaye.
Si amesikia uchambuzi jamani, amesikia tunazungumza hapa.
Tulikuwa tunaongea naye baadaye.
Anataka kuchangia kuhusiana na hili la Mayele na wapi walishindwana.
Okay. Basi
Tutakuja kumsikia hapa.
anakuja kufafanua kisheria.
Kufafanua zaidi.
Ameagizwa na familia.
Fiston Kalala Mayele.
Bwana alikuwa hajamalizia nani? Ndio violence.
Ano, yani kikubwa nafikiri kupitia show namba 1 ya michezo nchini Tanzania.
No.
Message nimeshasoma zile.
Au
Nye mna mbwembwe.
tunaendelea basi.
Haya bwana. Anasema.